Ni kweli kwamba tulikuwa na mawazo tunayo hatujafuta hivi vijiwe vya bodaboda tutengeneze tuweke yani hadhi ya kuwa kama sehemu ya stendi hivi. Unakuwa na paa hivi, sehemu nzuri ya kukaa, hata kibidi choo hivi, sehemu ya kubrush viatu, si ndio? Yaani pakuwa pana hadhi yani. Sehemu ya matangazo juu pale, ile pale ile inayopatikana matangazo isafishe huduma ya choo pale, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaratibu hilo wazo, na actually nilitoka pia kwenu kwa maana mwenyekiti wenu kwenye baraza la biashara, na mimi ndio mwenyekiti wa hilo baraza, wala sio swala la balozi wa Denmark. Tunashirikiana nao kwenye miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa andiko tukapeleka na michoro ya sampuli ya hivyo vibanda kwa ajili ya uidhinishaji. Sasa jambo hilo limechukua muda. Hata juzi hapana.
Yeye anakata SUMATRA hapa kwenye pikipiki yake binafsi tu ambaye abebi abiria, anakata naye SUMATRA.
Akati leseni.
Pikipiki binafsi ina maana inakuwa ina namba ya njano ambayo sio ya biashara. Unaona? Siku hizi pikipiki nyingi zinakuja zina namba nyeupe tayari. Si ndio hivyo? Kwa hiyo unapokuwa una pikipiki, angalia ile namba, nenda pale TRA kabadilisha namba yako ya njano. Kisha namba yako ya usafishaji wa abiria kisheria. Unaelewa? Kwa sababu nyinyi mnasafisha abiria kisheria. Sasa mnapoingia kwenye kusafisha abiria, lazima wale abiria mnaosafisha tuwalinde na tuangalie.
Hapo kwa Maguta, pana Wasila.
Je, hawa watu ambao tunawapa haya mamlaka ya kusafisha.
Mjasiriamali mkuu, nilikuwa naomba utupe muda kama wa SUMATRA mwisho tarehe 10.
Hapana, haya maagizo ya rais na mimi natakiwa nipeleke ripoti.
Ni kweli sisi sasa na sisi tunakulilia wewe kwa sababu ndio rais wetu.
Vitambulisho vimetolewa Desemba.
Yaani ombi.
No, tusikilizane. Yaani pale nilikuwa naambia wenzenu, yaani mimi kwa mfano mimi kuweza mimi kama mimi sina tatizo. Hata tukutana mwaka mzima sina tatizo. Lakini pia kwa sehemu fulani hivi jambo hili tunakosa pia kuwa serious. Semeni tu ukweli, tunakosa kuwa serious sisi wenyewe kama wajasiriamali. Kesho upumzike uchagame, ulipe Alhamisi, upumzike, ulipe Jumamosi, upumzike, ulipe Jumatatu umalize. Hiyo sina tatizo.
Fomu wanaambiwa fomu hazipo, na bodaboda ukishamwambia tu bwana nenda kalipe, lakini fomu hamna, akiondoka na maana hela inaingia kwenye mfumo tena matumizi mengine. Hiyo nayo ni changamoto, lazima tuizungumze kabisa.
Yaani ni kweli kabisa. Yaani anasema
Hata kama nini fomu itakuwa ipo, tulikuwa tunabana zile risiti.
sijakusikia.
Hata kama fomu zikuwa hamna, sababu fomu tulikuwa tunaenda, kuna changamoto itokea ya fomu ofisi ya biashara pale. Unapewa fomu 5 na mimi ukazizalisha. Na mimi napewa vitambulisho 90 bila fomu. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inatokea fomu muda mwingine zinaishiwa, lakini sasa hivi
Wewe nani?
Ndio hapo.
Nani anakupatia fomu?
Yule mnilomkuta simfahamu. Hakuwa zungu wala hakuwa, yani niliwakuta wageni. Wa dada fulani.
Wageni akina nani?
na fomu hadi ofisini sasa hivi bado zipo na zinaenda biashara.
Naona watu wa field.
Elieza bodaboda ni mwenyekiti wa bodaboda kijiwe cha Mnara wa Mashujaa. Changamoto iliyokuja mpaka mkuu wa wilaya akatutembelea, ukataji wa SUMATRA na vitambulisho vya ujasiriamali. Vitambulisho vya ujasiriamali ni shilingi 20,000 kwa mwaka na SUMATRA ni shilingi 22,000 kwa mwaka. Kwa walikuwa wanatuhamasisha kwamba wao wamesema kwamba tumejisahau, kwa wanatukumbusha tukate kwa wakati, tutii sheria bila shuruti. Ndio ujio wa mkuu wa wilaya kwa bodaboda.